لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إلهي إن الحمام ينوح من ألم النوى، وأنا أنوح مخافة الديان. يا واحدا في ملكه ما له ثاني، يا من إذا قلت مولاي لباني. أنساك يا رب فتذكرني في كل نائبة، فكيف أنساك يا من لست تنساني؟ إن لم أكن أخلصت في طاعتك فإنني أطمع في رحمتك. يا من يحار الفهم في قدرتك وتطلب النفس هما طاعتك، تخفي عن الناس سنا طلعتك وكل ما في الكون من صنعتك. إلهي يا مجيب العبد قبل سؤاله، ويجود للعاصين بغفرانه، إذا أتاه العبد بعفوه ستر القبيح وجاد بإحسانه. إلهي أنا واقف ببابك لألوذ بجنابك، فلا تطردني من رحابك. أقبلت توبتي فأهنئ نفسي، أم رددتها علي فأعزي نفسي. إلهي قطرة من فيض جودك تملأ الأرض ريا، ونظرة بعين رضاك تجعل الكافر وليا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم، وبعد. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أهل النار. آمين آمين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله للكافرين عذاب أليم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Watukufu wa Islam, ni bishara njema na ni bahati nzuri na ni neema kutoka kwa Allah kukutana nanyi tena kwa mara nyingine katika Masjid Nuru Muhammad kwa upande wangu. Na leo biidhnillahi sawfa antaliqu ma'a hadaratikum ila Khawla bintu Thalaba wa zawjaha Aws ibn as-Samit. ولقد حدثتكم هذه القصة سنتين ماضية، فها أنا اليوم أجددها مرة أخرى. Watukufu, leo nataka kwenda pamoja na ninyi katika kisa cha Saudatu bintu Zam'a, kisa cha Khawlatu bintu Thalaba na Aus ibn Samit. Miaka miwili iliyopita kisa hii ilizungumzwa na mimi katika msikiti huu huu, lakini leo biidhnillahi taala ujaddiduha maratan ukhra, nakifanyia renovation kisa kile nilichosimulia kwa miaka hii. Kisa hichi anakisimulia mwenyewe Khawla bintu Thalaba, na anayemsimulia ni mume wake Aus ibn Samit, yani anasimulia hadithi ya Aus ibn Samit. Wawili hawa ndio sababu ya kuteremka kwa Suratul Mujadila. Na Bibi Khawla alikuwa anahadithia kisa yake hii kwa bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Salam. Na Abdullah ibn Salam ni Myahudi wa Madina. Isikilizeni hii kisa ya Abdullah ibn Salam kidogo, walau binubdha yasira qabla an nadkhula fi qissa Sayyida Khawla bintu Thalaba mubasharatan. Hebu kidogo turudi tuisome hadithi ya Abdullah ibn Salam, musikie maajabu ya Abdullah ibn Salam. Huyu bwana alikuwa ni Myahudi katika ardhi ya Madina, katika wale Mayahudi waliokuwa wanaishi Madina. Unajua Madina ilikuwa ikiishi watu Mayahudi ndio walikuwa wakiishi, tofauti na Makka. Makka ilikuwa hakuna Mayahudi wengi zaidi kama wale Mayahudi waliokuwa wanaishi katika ardhi ya Madina. Na tena kule walikuwa na alama zote, habari zote na ushahidi wote bimajiati al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, juu ya ujio wake Mtume mtukufu Muhammadi salawatullahi wasalamu. Sasa Abdullah ibn Salam anasema injafala an-nas fakuntu fi man injafal, siku ile walikusanyika watu na mimi Abdullah nikawa mmoja miongoni mwa wenye waliokusanyika siku zile, waliokusanyika pale, na mimi nikawa ni orodhani mwa waliokusanyika. Injafala an-nas fakuntu fi man injafal. Watu wanaingia au anaingia Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanampokea Mtume Muhammad, makundi ya watu na qasaid na nashid mbalimbali walizokuwa wakimuita nazo Mtume. Basi Abdullah anasema ikawa mimi nautizama uso wa Muhammad, fatafarrastu wajhahu anna wajhahu laysa biwajhi kadhab. Nilipokuwa nikiutizama uso wa Muhammad nikatambua uso wake sio uso wa msema uongo. Uso wake au sura yake inavyoonekana Huyu si msema uongo, la shaka huyu ni mkweli wa mambo. Anasema fakuntu adnu minhu shay'an fa shay'a, ikawa nasogea kwake kidogo kidogo mpaka nikakaribia. Anasema wa kana awwalu shay'in ma sami'tuhu yaqul, ikawa kitu cha mwanzo nimemsikia Muhammad anaingia nacho Madina akisema, kuambia watu wa Madina, ya ayuha nnas afshu salam wa at'imu at-ta'am wasilu al-arham wasallu bil-layli wan-nasu niyam tadkhulu al-jannata bisalam. Mtume haya maneno ndo aliokuwa akiingia nayo Madina. Enyi watu, toleaneni salamu au enezeni amani, wa at'imu at-ta'am, lishaneni chakula, wasilu al-arham, ungeni koo zenu, wasallu bil-laili wan-nasu niyam, salini usiku watu wakiwa wamelala, tadkhulu al-jannata bisalam, mutakwenda peponi kwa amani. Anasema Abdullah ibn Salam, mimi ikanichukua nafsi yangu kwenda kumuuliza masala Muhammad. Kwa masuala haya la yaalamuha illa an-nabii, hakuna anayajua haya masala majibu yake ila mtume. In kana hadha nabiyun haq, ikiwa huyu ni mtume wa kweli lazima ataweza kuyajibu haya masala. Basi akatoka Abdullah akamwambia mtume wetu Muhammad. Kumbuka Abdullah hajaslimu, bado ni Myahudi, na tena ni alimun inda alyahud, ni mwanachuoni mkubwa wa Kiyahudi, sayyidun inda alyahud min sadati alyahud, ni bwana mheshimiwa anayeheshimika katika mabwana wa kuheshimika miongoni mwa Wayahudi. Sharifun inda ashrafi alyahud, ni mtukufu katika watukufu wa Kiyahudi. Kwa hiyo tunapomtaja Abdullah ibn Salam tunamtaja mtu mwenye heshima na karamu kubwa kwa Mayahudi na ni mwenye elimu zaidi katika Mayahudi. Basi akafika kwa mtume akamwambia, ya Muhammad, inni sailuka an thalathin la ya'lamuhunna illa an-nabi, nataka nikuulize masala matatu, hakuna anayejua masala haya ila mtume. Kama wewe ni mtume wa kweli, haya masala lazima utaweza kuyajibu. Mtume akamwambia masala gani haya? Abdullah ibn Salam akasema, jambo la mwanzo ninalokuuliza, ma awwalu ashrati saa, ni ipi alama ya kwanza ya kiyama? Jambo la pili ninalokuuliza, ma awwalu ta'amin yaakuluhu ahlul janna, ni chakula kipi cha mwanzo watu wa peponi watakachokula? Suala langu la tatu, fama balu rajul ila rajul am ila al-untha, kwa nini mtu anazaliwa mwanamme au mwanamke? Ukinijibu haya masala nitajua wewe ni mtume wa kweli. Mtume akamwambia, laqad akhbarani bihinna Jibrila anifa, unayonieleza Jibril tayari ameshanipa jawabu nayo, tayari najua kwa unachoniuliza. Sasa Abdullah ibn Salamu, Mayahudi wanamchukia Jibril. Jibril adhuwu almalaika inda alyahud, malaika tunamchukia mno huyo, hatumpendi. Mtume akamsomea aya za Qur'an, man kana aduwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillah. Awe adui wa Jibril, huyo Jibrili ndiye aliyeiteremsha Qur'ani katika kifua cha mtume wetu Muhammadi sallallahu. Na ndiyo maana ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu man shadidul quwa. Yote tunayoyaona na tunayoyaelewa katika Uislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepokea kutoka kwa Jibril, na Jibril amepewa na Allah amfikishie mtume wake Muhammad salawatullahi wasallam. Kwa hiyo man kana aduwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillah, yeye Jibril ndo aliyeteremsha Qur'an, na mumchukie, lakini hilo sio katika majukumu yangu wala kazi yangu. Amma awwalu ashrati saa, Alama ya kwanza ya Kiyama, fanarun takhruju min mashriqi al-ardi tasuquhum ila al-maghrib, utakuja kutoka moto wenye